Nyota wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Ureno, Diogo Jose da Silva maarufu kama Diogo Jota amefariki dunia hii leo asubuhi akiwa na umri wa miaka 28 kufuatia ajali ya gari iliyotokea katika mji wa Zamora nchini Hispania. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyombo vya habari vya Hispania, ajali hiyo pia imesababisha kifo cha kaka yake Andre Silva ambaye alikuwa akisafiri pamoja naye. Na tukio hilo pia limegusa hisia za watu wengi wakiwemo mashabiki zake pamoja na wachezaji wakubwa kama vile Cristiano Ronaldo, ambapo kwa hisia zake aliacha ujumbe mzito akimlilia mchezaji huyo. Na Ronaldo aliweza kuandika kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii ikiwemo Instagram, mtandao wa X, Facebook, ambapo aliandika maneno haya akisema kwamba "Does it make any sense? Just now we are together in the national team. Just now you were married to your family, to your wife and children. I send my condolences and wish them all the strength in the world. I know you will always be with them. RIP Diogo and Andre, we will miss you." Ambapo ina maana kuwa kwa Kiswahili ina maana kuwa haileti maana yoyote sasa hivi. Tulikuwa pamoja katika timu ya taifa na sasa hivi mlikuwa mmefunga ndoa. Kwa familia yako, kwa mke wako na watoto, ninatuma rambirambi zangu na kuwatakia kila la heri duniani. Najua utakuwa nao siku zote. RIP Diogo and Andre, wote tutakukumbuka. Huo ndio ujumbe kutoka kwa Cristiano Ronaldo ambaye ni mchezaji wa klabu ya Al Nassr pamoja na timu ya taifa ya Ureno, kwa hisia akionyesha maumivu yake kuelekea kwa mchezaji huyu. Na kama unakumbuka, Diogo Jota alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa muhimu wa Liverpool chini ya kocha Arne Slot, ambapo alichangia kwa kiasi kikubwa mafanikio ya klabu hiyo msimu wa mwaka 2024 na mwaka 2025. Na katika msimu huu alisaidia Liverpool kutoa ubingwa wa ligi kuu ya England, yani EPL, kwa kucheza mechi 26 na kushiriki moja kwa moja katika mabao 9. Na kama unakumbuka pia ni wiki 2 nyuma kabla ya kifo chake, Diogo Jota alifunga ndoa na mwanadada Rute Cardoso huku akiwa na watoto watatu, ambapo mmoja anaitwa Dennis ambaye ni wa kiume alizaliwa mwaka 2021 na wa pili wa kike alizaliwa mwaka 2023 na wa mwisho amezaliwa mwaka jana 2024. Na mpaka sasa sababu za ajali hiyo kutoka kwa ripoti ya polisi inaeleza kwamba gari waliokuwa wakitumia kina Diogo Jota na mdogo wake aina ya Lamborghini liliacha njia baada ya tairi kupasuka wakati ikijaribu kuipita gari nyingine, yani kwa maana nyingine ni overtake, na baadaye iliwaka moto. Sasa ajali hiyo ilitokea kwenye manispaa ya Cernadilla huko Zamora majira ya saa 6:30 ya usiku. Hiyo ndio story ambayo tumekuandalia. Usiache kufuatilia kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa update zaidi.